Uasi uliochipuka ndani ya chama hicho. Lakini siku kadhaa baada ya ziara hiyo, yamkini sauti hizo bado zinasikika, huku viongozi wengine ndani ya muungano wa CORD wakionekana kupanda basi lake aliyekuwa katibu mkuu wa ODM, mbunge wa Budalang'i Ababu Namwamba. Je, ziara ya Raila Odinga ilifaulu au ilizaa uasi zaidi katika eneo hilo? Mwanahabari Robert Wanyonyi anatathmini swala hilo.
Baadhi ya kauli za mkuu wa ODM Magharibi zimekuwa zikiibua hisia hata baada ya kuondoka mwisho wa wiki jana.
Yule ambaye anakuja kusema ati sisi kama Mulembe Nation. Hiyo Mulembe Nation iliunda siku gani? Wale ambao wanaeneza siasa kama hiyo ni wapumbavu.
Sijawahi sikia Wakisii wakiitwa pumbavu. Sijawahi sikia Wapwani wakiitwa pumbavu kwa kuwa na mikakati ya kujipanga. Sasa mbona sisi Waluhya ndio tunatusiwa kwa sababu gani? Mbona utukosee heshima?
Hatutakubali mtu akuje kutoka mbali, sisi tukitaka kuungana anatuambia ni upuzi. Sisi ni upuzi kweli? Mnakubali hiyo?
Aidha, kiongozi mwenza katika muungano wa CORD, seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliingia katika kaunti ya Busia siku moja pekee baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kuondoka, safari ambayo iliibua hisia ikizingatiwa viongozi walioandamana na Wetangula kwenye ziara yake.
Sasa mnasema tuende katika eneo zao kule wanatoka kwa bunge, tuende tumalizane nao, tuende Budalang'i, tuende Funyula, sijui tuende wapi kumalizana nao. Na mimi najiuliza, is that the way you dialogue? Ati sasa mumeappoint ati sijui waiting MPs. Sasa Funyula itakuwa na MPs wangapi?
Mi nikienda peke yangu, Raila aende peke yake. Kuna watu wanadanganya Raila ati anaweza kwenda peke yake. Yeye akienda peke yake, yeye pia ataangukia patupu.
Wetangula aidha alichukua uzi huo huo wa Raila Odinga kuwaomba wakazi kumuunga mkono katika safari yake kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Nataka mbunifu wa Kenya. Nataka namna hiyo. Basi nataka nyote mshike chama chetu cha ODM kwa mikono miwili.
Jamii ya Wajaluo wako pamoja nyuma ya ndugu yetu Raila Odinga. Na nyinyi Waluhya lazima pia muwe nyuma ya kijana wenu, ndio tuende tupige bargain na wengine.
Ni wito sawia ambao unaashiria mgongano fulani wa mawazo au kuonyesha kuwa eneo la magharibi linazozaniwa. Ni swali tulilouliza mchanganuzi wa masuala ya siasa Anthony Tawai.
Waluhya kila wakati wamekuwa wakiazimia kuwa kwenye serikali. Naam, kwa upande wa CORD nafikiri kuchelewa kutangaza ni nani atakuwa kiongozi wao ndio inafanya hao viongozi waliotaja kuanza kufikiria labda huu msukosuko ukawafanya wasiwe serikalini.
Baadhi ya viongozi wanaoendeleza kile wanachokitaja kuwa mchakato mpya wa umoja wa jamii ya Waluhya wanadai uwepo wa mshikamano zaidi kuliko awali.
Uwe Jubilee, uwe chama chochote, uwe mrengo wowote, tutazungumzana kwa sababu la muhimu si vyama vya kisiasa ambavyo tumo sasa hivi. La muhimu ni kuanza kujipanga, na tujipange, tuwe na msimamo ambao utatuelekeza njia moja.
Hata hivyo, huu ni msimamo ambao Tawai anasema huenda ukasaidia au ukaiponza zaidi jamii ya Waluhya katika siasa za taifa hili.
Lazima kiongozi kama Raila Odinga ambaye amekuwa na wafuasi wengi kwenye magharibi ashikwe na wasiwasi. Na ile jambo la kusema kwamba atembee kwenye mkoa wa magharibi ni sawa, ni kujaribu kudhibiti kwamba kuwapatia watu wa magharibi awaambie kwamba bado niko na nyinyi.
Huku baadhi ya viongozi wakidai kwamba huenda ziara yake Raila Odinga katika eneo la magharibi imesaidia kupanga mambo ndani ya chama cha Chungwa, kuna baadhi ya wale wanaosema kwamba ziara hiyo imeongeza tu minong'ono ndani ya chama hicho hata uchaguzi wa mwaka 2017 unapokaribia. Robert Wanyonyi, KTN Leo.